Kuhusu bwana mmoja katikati ya jiji la Nairobi ambaye ameanzisha mahali ambapo unaweza hifadhi mizigo yako, yani store, katika eneo la Odeon pale ambapo watu ambao wana mikoba yao ile mizito wanapokuwa kwenye shughuli za hapa jijini, basi wanapata fursa ya kuhifadhi pale kwa muda, alafu baada ya shughuli hizo unakuja unachukua na unalipa malipo fulani. Hebu tupate taarifa hiyo.
Si jambo rahisi kubeba mikoba, mabegi na kadhalika unapokuwa kwenye pilkapilka za hapa na pale mjini, au hata kubebana na kuingia nao afisini pale unapotafuta huduma za ofisi hizo. John Kihara ni mfanyi biashara aliyevumbua mbinu itakaowafaa Wakenya wengi wanaokumbwa na masaibu ya kubeba mizigo wanapokuwa katikati ya jiji la Nairobi. Shikilia Store ndio duka ambalo John anamiliki.
Mimi nawashikilia mizigo sababu sana sana wanao wanafunga kazi yao kutoka maybe kutoka saa 7 hadi saa 4 usiku. Sasa wakifunga, mtu asibebane na mizigo zake ende nyumbani, atakuja aziache hapa, shikilia na mshikilia. Asubuhi akifika kazini anachukua anaenda anaanza kazi.
Kihara ameanzisha mradi wa duka la kuhifadhi mizigo ya watu kwa muda watakaokuwa jijini hadi pale watakapokamilisha shughuli zao.
What we sell is convenience. Apart from putting storage of your luggages, bidhaa zingine, yani shughuli zingine mingi zenye zinaweza ku inconvenience.
Limerahisisha kazi za watu huku baadhi ya watu wakitambua umuhimu wake na hata kulitumia kwa njia nyingine ili kuboresha kazi zao.
In terms of deliveries, kama huwezi afford kulipa nyumba kubwa ya kuweka vitu zako, this is very convenient. Utaweza kufanya biashara yako bila stress yoyote.
All she or he needs to do ni kuuza. Akishauza naambia customer, enda uchukue hiyo kitu kutoka Shikilia Store. Na silipishi kwa hiyo shughuli. Anakuja nampatia bila kumlipisha chochote, juu mwenye mizigo ashalipia loka.
Si kwa mizigo tu, bali hata vyakula pia huhifadhiwa kwenye duka hili ambapo amekuwa akiendeleza biashara ya kuuza maziwa mala.
Biashara yangu majorly in town ni kuuza yogurt. Nilikuwa niki supply town but nilikuwa nikizunguka sana. So unakuta at the end of the day umetumia profit yako na fare. Ukienda kwa ofisi moja hadi nyingine unatumia fare, na unajua Nairobi lazima utumie either tuktuk kama pikipiki, manake sina gari. Na nalipa shilingi 200 peke yake kwa siku. So unakuta as in, unafanya biashara yako hata ukiwa very comfortable nyumbani. We kazi yako tu ni kukuja kuchukua pesa yako ama kuja kujua unaleta stock siku gani ingine.
Hawkers pia mimi nawashikilia mizigo sababu sana sana wanao wanafunga kazi yao kutoka maybe kutoka saa 7 hadi saa 4 usiku. Sasa wakifunga, mtu asibebane na mizigo zake ende nyumbani. Namshikilia, asubuhi akifika kazini anachukua anaenda anaanza kazi. Jioni brother. The investment is making sense. And I think nilikuwa na undermine the need in the market. Lakini saizi venye niko hapa, I think where I am today is not even enough.
Bila shaka suluhu ya kubebana na mizigo imepatikana, kwani John amejitolea kukuhifadhia pasi na shaka kupitia Shikilia Stores. Frida Mwaka, KTN News, makala ya Bongo la Biashara.
This is KTN News.